Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi faddala al-layali wash-shuhur wal-ayyam wa sharrafa bimazidi fadlin hadhihi al-ayyam al-ashr min dhil hijja kama sharrafa layali al-ashr al-akhirati min Ramadan. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad al-habib al-arabi al-qurashi al-hashimi القائل ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Twarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ni'am zake nyingi ambazo kwamba la tuaddu wala tuhsa. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuwezesha kuupata mwezi mtukufu, nao si mwezi mwingine, ni mwezi wa Dhulhijja, ambao kwamba ndio mwezi wa mwisho katika Islamic calendar. Tukimaliza mwezi huu inshallah tunaingia mwezi wa Muharram, utakuwa ni mwaka mpya tena. Ikiwa leo ni tarehe 1 Julai 2022, sawa na tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 mwaka wa 1443 katika Islamic calendar. Ndugu zangu Waislamu, kuna ibada kubwa ambayo kwamba imetukabili, iko mbele yetu, nayo si ibada nyingine, ni ibada ya haji. Haji ni ibada kubwa, bali ni katika zile arkanul Islam, katika zile 5 pillars ambazo kwamba zimebeba Uislamu. Haji ni moja katika zile nguzo tano. Na tunaposema nguzo ni kuwa twajua kuwa nyumba haiwezi kuendelea, haiwezi kusimama mpaka nguzo iwe ni ya kisawasawa. Hii ikiwa na maana, ikiwa haji ni ruknun min arkani lislam, ni pila moja katika zile pila za Kiislam, ni kumaanisha ina uzito, kwa sababu kuna ibada nyingi zitakuwa ndani ya haji. Ibada hii ya haji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa mwaka wa 9 Hijria, yani baada ya Mtume kugura kutoka Makka alipofika Madina, mwaka wa 9 ndio ibada ya haji ikafaradhishwa. Japo pia kuna aqwal zingine kuwa ilifaradhishwa mwaka wa 8, mwaka wa 7, mwaka wa 6. Baada ya haji kufaradhisha mwaka wa 9, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihiji mwaka wa 10. Na Mtume aliwahi tu kuhiji hija moja peke yake, huu mwaka wa 10 ama huo mwaka wa 10, ambayo kwamba ikijulikana kama Hijjatul Wadaa, kwa sababu alihiji hija hiyo moja, na mwaka uliofuata mwaka wa 11 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Ibada ya haji ni lazima kwa kila Muislamu mwenye uwezo mara moja katika umri wake, yani ni once in a lifetime. Ukihiji mara moja wewe uwa tayari fardhi kwako ishaondoka, ikiwa wewe ni mwenye uwezo. Hii ikiwa na maana ukienda hija yako ya pili, utakapokwenda ya tatu itakuwa ni sunna, lakini ile ya kwanza Ndio wajib, ndio lazima, muda utakuwa na uwezo. Ibada ya haji ni ibada ambayo kwamba imekusanya rukni zingine zote hizi nne. Arkanul Islam ni tano. Ya kwanza ni shahada. Utapata katika haji kuna nini? Shahada ipo. Wale mahujaji watakapoanza ibada yao watakuwa wakipiga takbir, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Shahada iko ndani. Yani utapata ibada hii ya haji imekusanya hizi rukun zote nne, iko na shahada ndani yake, vile vile kuna saum ndani yake katika haji, vile vile kuna kutoa zaka au sadaka. Zote hizi zimeingia katika haji kuonesha umuhimu na ukubwa wa ibada kama hii ya haji. Na katika faida kubwa zinazopatikana katika ibada hii ya haji, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Alhajjul mabrur, hija ambayo kwamba ni mabrur, yani iliyokamilika, ukaifanya vizuri namna inavyotakikana, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Na katika hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yeyote mwenye kuhiji na hija yake ikawa akaifanya vizuri, akaifanya kisawasawa, basi atarudi ama atakuonekana kwamba amezaliwa na mamake, yani warudi ukiwa umefutiwa madhambi yako yote. Ibada hii ya haji. Kwa hivyo ni ibada ambayo kwamba ni kubwa. Mtu akipata nafasi au akiwa na uwezo ni wajibu kwake kwenda kufanya ibada kama hii. Na kila muda unaposonga mambo yanazidi kuwa magumu. Hii ikiwa na maana ukipata chance itumie na mapema. Ukiangalia muda wa nyuma, gharama au tiketi ya kwenda si iliyo sasa. Mwaka huu kwenda haji ni dola 4,500 mwaka huu 2022. Sasa wewe convert $4,500, nafikiri kwa sasa itakuwa maybe ni 120 shilling. Dola moja kwa shilingi 120. Piga 120 times 4,500, tuelekea 500,000. Kwa hivyo mambo yazidi kuwa mazito. Ukiangalia nao upande wa Saudia pia wanazidi kuweka sheria ngumu. Mwaka huu wameweka sheria, yeyote ambaye kwamba umri wake umesonga au zaidi ya miaka 65 wamekataa. Japo ni kuumiza ama ni kuwanyanyasa Waislamu. Je, mtu ikiwa pengine amefikisha miaka 65 au amezidisha na uwezo ndio amepata sasa? Kwa hivyo ni ibada muhimu kama hii ya haji, ni wajibu kwa yule ambaye kwamba ni mwenye uwezo. Nimependa tu niigusie kidogo kwa sababu baada inshallah ya siku 5 siku 6 ibada kama hii itaanza. So ni muhimu tujue tu kwa ufupi tu kuhusu umuhimu wa ibada hii ya haji. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo ni tarehe 1 ya Dhulhijja, tuko katika masiku matukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas asema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, wa rabbuka, na Mola wako, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, iwaumba anachokitaka, wa yakhtar, na iwachagua anachokitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu, lakini akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio bora. Kwa nini? Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mungu yuwaumba anachokitaka na iwachagua anayemtaka. Mwenyezi Mungu akatuumbia ardhi, lakini akajalia kuna sehemu tukufu kuliko sehemu zingine. Sehemu alozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bora katika dunia kuliko sehemu nyingine yote. Kwa nini? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mungu ndo ametaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu Taurat, Injil, Zabur, Quran. Lakini katika vitabu hivi vinne kitabu kipi kibora? Quran. Kwa nini? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu yuumba anachokitaka na iwachagua, amechagua yeye.
Quran, Mwenyezi Mungu ameumba malaika. Katika malaika akamchagua Jibril. Jibril alayhi salam ndio raisul malaika, yeye ndio mkubwa wa malaika. Rudi katika Quran, Mwenyezi Mungu asema muta'in thamma amin. Muta'in, Jibril iwasikizwa mbinguni, anatuiwa. Thamma, huko mbinguni, amin, mwaminifu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamchagua Jibril kuwa ndio raisul malaika? Kwa sababu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia akatuwekea maji, lakini maji yote hayako sawa. Mwenyezi Mungu akajalia maji ya Zamzam ndio bora kuliko maji yote. Maji ya Zamzam ndio maji bora duniani kuliko maji yote. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u Zamzam wa sharru ma'in ala wajhi al-ardi ma'u Barhut. Hadithi amepokea al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu ma'in ala wajhi al-ardi, maji bora katika ardhi au juu ya ardhi, ma'u Zamzam, ni maji ya Zamzam. Na kinyume chake sasa, wa sharru ma'in, na kuna maji mabaya kama uyajui yajue leo sasa. Wa sharru ma'in, na maji mabaya, ala wajhi al-ardi, juu ya ardhi, ma'u Barhut, ni maji ya Barhut. Waijua Barhut? Barhut ni kisima kiko Yaman, katika muhafadha, katika mkoa wa Mahra. Mahra ni kaunti hii iko Yaman, imepakana na Oman, Sultanatu Oman na Almamlaka Saudia. Kuna hichi kisima ni cha zamani sana. Kisima kama hichi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia, asema maji yake ni mabaya sana, bali wengine wamefikia wakasema ukianywa maji kama hayo ni sumu, utakufa swa. Utakapojaliwa kufanya ziara ya Yaman, fika sehemu kama hii Mahra, kuna hichi kisima ambacho kwamba chaitwa Barhut. Na kisima kama hichi zimekuja athar kuwa roho za makafiri, roho za mushrikun wanapokufa zaenda kutupwa ama zaekwa hiyo sehemu katika hisi kisima, na kipo kisima kama hichi mpaka leo. Tusiingie tena deep huko, tupotee katika darsa letu ama maudhui yetu ya leo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo amechagua maji ya Zamzam, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea usiku, waja'alna laila libasa, lakini akachagua usiku wa Lailatul Qadri ndio bora. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea masiku haya 10 ya Dhulhijja. Na kwa nini ametuwekea na kutonesha ni bora? Kwa sababu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu iwaumba anachokitaka na iwachagua anachokitaka. Kwa hivyo akachagua masiku haya 10 ambayo kwamba tuanza leo kuwa ndio masiku bora. Hadithi ambayo kwamba au tuanze na Qur'an kuonesha utukufu na ubora wa masiku kama haya 10 ya Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fajri ameanza akisema wal fajri walayalin ashr. Wal fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa alfajiri kwanza, walayalin ashr, alafu akaapa kwa masiku haya 10. Walayalin ashr ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Bila shaka Mwenyezi Mungu akiapa na kitu ni kumaanisha kile kitu ni kikubwa na kina uzito na kina siri ndani yake. Al-azim la yuqsimu illa bil azim. Al-azim, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mkubwa, la yuqsimu, hawezi kuapa illa bil azim, isipokuwa kwa kile atakachoapa nacho pia ni kikubwa. Na unaporudi katika Qur'an utaona kuna sehemu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa makhluqat zake. Ukiangalia kama wadhuha, Mwenyezi Mungu anaapa kwa time ya dhuha. Washamsi wadhuhaha, Mwenyezi Mungu anaapa kwa jua. Wasamai watariq, Mwenyezi Mungu hapa ameapa kwa mbingu. Wasamai, na apa kwa mbingu.
Watariq, na akaapa kwa tariq. Tariq ni nini? Mwenyezi Mungu akasema mbele, wama adraka matariq, alafu an-najmu thaqib. Tariq ni an-najmu thaqib, ni nyota inayong'aa. Na tariq ni katika majina mazuri, ni katika majina mazuri. Kipata mtoto mwite, na ni fali nzuri hii, nyota yenye kung'aa. Hasa Mwenyezi Mungu akamjalie kwa binadamu, kwa umma, kawa yeye ni mwenye kung'ara. Na kuna mushkil, tuna matatizo sisi Waislamu, watu wakosea. Ni tariq ilivyokuja katika Qur'an, wala si tarik. Ni tariq wala si tarik, kwa sababu unapobadilisha tu Kiarabu lugha kidogo inaharibu maana. Tarik katika lugha ya Kiarabu ni mtu mwenye kuacha. Hata asoswali tumuitaje? Tariku swala, si ndio? Si tariku swala, ni tariku swala, mwenye kuacha kuswali. Kwa hivyo unapata sisi Waislamu majina, hata mtu pengine kwa ID yake abadilishe jina ambalo yani itakuwa pengine katika kutamka. Ala sabili mithal Muhammad, utapata wengi wetu katika pengine hata katika ID mtu Muhammad, tuwabadilisha majina hata kama maana itabadilika. Kwa nini Muhammad? Kwa nini sio Muhammad? Ajabu sasa, tujalie atoke president wa Amerika Joe Biden, akija Kenya tutambadilisha jina ama tutamuita vile vile? Hatubadilishi jina, tutakuwa lile lile tu Joe Biden. Akituzuru pia president wa Russia, jina lile lile tu Vladimir Putin, tutamuita hivyo hivyo. Messi kwa Argentina, sasa yuko France, jina limbadilika? Ni yule yule tunajulikana Messi, Messi. Akiwa France ni Messi, akienda Spain atakuwa ni Messi, akija Afrika tutamuita Messi vile vile. Cristiano Ronaldo pia jina lile pia libadiliki. Sasa sisi lakini tutakapokwenda kule ndio Muhammad Salah tutambadilisha Mo Salah. Kwa nini? Kwa nini wao wakija kwetu au majina yao tutawatamka vile vile? Kwa nini sisi tubadilishe? Walfajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku 10 kama hizi. Katika hadith kuonesha utukufu na ubora wa masiku kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allahi azza wa jal min hadhihi al-ayyam. Asema Mtume, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salih, matendo au kitendo kizuri, ahabu ila Allah, kinapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya 10 ambayo kwamba tuanza leo. Hakuna amal inapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufanya amal katika masiku haya 10. Hii ina maana gani? Hii ina maana ikiwa wewe leo umesoma Suratul Kahfi, Suratul Kahfi yako ya leo yapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko Suratul Kahfi ulioisoma last Friday. Ikiwa utaswali leo salatul asri, salatul asri yako itapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko salatul asri ya jana. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya 10 tuyapatilize kwa kufanya ibadat mutanawia, ikiwa ni kwa swala za faradhi, ikiwa ni kwa swala za sunna, ikiwa ni kutoa sadaka, ikiwa ni silatul arham, ikiwa ni kuwatembelea wagonjwa. Huu ndio wakati wake, tuzidishe katika masiku haya 10, kwa sababu yanapendekeza amal katika hizi siku 10 ni amal ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Na katika amal kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni kufunga. Katika amal kubwa katika masiku haya 10, tujitahidini tuwe ni wenye kufunga saumu. Naam, zimetajwa siku 10, lakini tutafunga siku 9. Ile siku ya Eid yajulikana. Na imekuja hadith ambayo kwamba amepokea sahaba mkubwa Abu Qatada. Abu Qatada al-Ansari amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Ni muhimu sana kufunga masiku haya 10, masiku haya 9. Na siku bora katika siku hizi 9 ni ile siku ya mwisho hii ya 9, ambayo kwamba ni siku ya Arafa. Na faida yake ama umuhimu wa kufunga siku hii ya 9, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga siku hii ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, natarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu atanisamehe ama atakusamehe wewe mwenye kuifunga siku hii ya Arafa madhambi ya last year na madhambi ya next year. Angalia ofa hii mzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utafanya sijui ni kiongozi yupi atakuwa na msamaha mpaka akusamehe mpaka next year, na hujafanya madhambi wewe. Msamaha mkubwa pengine president akitoa, bwana ni wafungwa waachiliwe, na ukifanya makosa warudishwa ndani. Lakini angalia, wafunga siku moja, madhambi ya last year wasamehewa na madhambi ya next year, hatujafika hata next year, tayari wewe ushasamehewa. Yaumu Arafa itakuwa lini? Yaumu Arafa insha Allah itakuwa tarehe 9 Julai, ambayo kwamba ni Jumamosi ijayo insha Allah. Kosa hizi siku zingine kwa dharura zako mwenyewe unazozijua, lakini hii siku ya Arafa tarehe 9 Julai ambayo kwamba ni Jumamosi ijayo, ndugu yangu Muislam, usio ni mwenye kuikosa kwa thawabu ambazo kwamba tumezielezea. Kuna ibada kubwa na muda naona kuna ibada kubwa nayo ni ibada ya kuchinja. Hatuwezi pia kuizungumzia, lakini nitanabahisha tu kitu kimoja katika hadithi ambayo kwamba amepokea Ummu Salama. Ummu Salama asema, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, idha raaitum hilala dhilhijjati wa arada ahadukum an yudhahiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Amepokea Ummu Salama asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijjati, mutakapouona mwezi wa Dhulhijja, na tulikamilisha jana, kwa hivyo tuko ndani ya Dhulhijja sasa. Wa arada ahadukum an yudhahiya, na mmoja wenu akatiania au akawa na azma ya kuchinja, falyumsik, basi na ajizuilie, an sha'rihi, kukata nyele zake, wa adfarihi, na kukata pia nini, kucha zake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa umetiania Eid ya mwaka huu utachinja, basi jua kuanzia sasa wewe ni mamnu, hauruhusiwi kunyoa nyele ya sehemu yoyote, wala huruhusiwi kukata kucha hadi utakapochinja. Baada ya kuchinja ndio utaruhusiwa. Hikma yake ni nini? Wameelezea wanazoni, ni kwa sababu ni kama kujifananisha na mahujaji. Venye mahujaji kule pia na wao wakianza ibada hawaruhusiwi kukata nyele wala kukata kucha, tujifananishe na wao. Wengine wakasema kutokata kucha na kutokata nywele, hikma yake kubwa ni ile siku utakapochinja, ile katra ya kwanza, ile tone la kwanza litakapotoka kwa yule mnyama wako, iwe mwili wako mzima wewe niwe mwenye kusamehewa. Nitamalizia ndugu zangu Waislamu, kwa wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia taufik wameenda kwa safari ya haji, na ambao kwamba bado pengine tuko nao wako bado Kenya na sehemu zingine katika dunia, ambao kwamba wana azma, wanasubiri ndege za mwisho mwisho kwenda katika ibada ya haji. Tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeleke salama na awarudishe salama, na wakiwa huko watukumbuke kwa dua insha Allah. Tuwaambia pia vile vile hajjun mabrurun insha Allah, wa sa'yun mashkurun wa dhanbun maghfurun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.